Kutafuta sikuoni, ni siku nyingi sikuoni. Baba e baba, uko wapi? Mimi mwanao, najua nilikosa, ila naomba nikone, nikuombe msamaha. Mimi mwanao, najua nilikosa, ila naomba nikone, nikuombe msamaha. Yeah. Ooh, ah, nikone, nikuombe msamaha.
Hodi huku.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba.
Hujambo mama?
Jambo, sijui nani.
Salama.
Salama, karibu.
Asante. Mama, na matatizo.
Haya, kama
Natafuta babangu anaitwa Mzee Daudi.
Mzee Daudi.
Mzee Daudi. Sasa huyu ndo Mzee Daudi huyu. Ni babangu mzazi mimi.
Babako.
Babangu.
Ni babako huyu?
Huyu ni babangu, namtafuta tangu juzi yote namtafuta. Anaitwa Mzee Daudi.
Huyu si kwamba ati nimemuona, namjua.
Eh?
Namfahamu vizuri sana.
Basi, huyu basi ndo babangu kama.
Lakini ameaga huyu mzee.
Eh?
Ameaga. Huyu ameaga.
Ah, huyu ni babangu huyu.
Ameaga miezi miwili yenye imeisha tu. Pole babangu, lakini aliaga huyu mzee. Hayuko tena.
Babangu. Nitafanyaje mimi jamani?
Pole pole, lakini aliaga kitambo sana.
Nani atanisamehe mimi jamani?
Nakutafuta sikuoni, ni siku nyingi sikuoni. Baba e baba.
Ah. Baba! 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 Pole mzee.
Kuna nini?
Pole pole mzee, pole mzee. Pole.
Kuna shida gani?
Pole pole pole. Nimekufananisha na babangu.
Babako? Mimi? Wanifananisha na babako?
Pole pole mzee.
Ha?
Mimi nakushukuru. Nakushukuru kwa kunihifadhi. Nakushukuru pia kwa kunikaribisha hapa kwako. Maana hata sijui ningeshikwa mkono na nani. Na matatizo mzee Malizo, na sitakuficha, nitakwambia ukweli. Kwa sababu mahali yamefika, yamenifika kooni. Nilikosana na babangu, nikamtukana, nikampiga. Na baada ya kufanya hayo yote, mambo yangu hayaendi sawa. Na hayo yote ni kwa sababu baba hakunilea. Aliniacha nikiwa mchanga. Nililelewa na mama kwa shida sana. Sasa hayo yote nikaona ya kwamba huyo mzee hanifai kwa maisha yangu, wala haniongezei lolote. Basi ikawa sitaki kumuona katika maisha yangu. Na katika hii hayo alikuwa akisumbua mama sana. Mama akimfanya lolote yanipigia simu. Hatimaye nikampiga kabisa. Ninavyokuambia mzee Malizo, na madeni, kazi zangu zote zimefilisika, biashara yangu haiendi. Sasa nimekuja huku kisiwani kumtafuta baba, nimuombe msamaha. Akinisamehe baba, naona mambo yangu yatarudi sawa.
Tendo ulilotenda Austin mwanangu ni tendo kubwa sana. Ni tendo kubwa sana ambalo kwamba hata mimi mwenyewe vile unavyoniambia nasikia kusikitika rohoni mwangu. Na kwa hakika kama ulithubutu kuinua mkono wako na kumpiga mzazi wako aliyekuzaa, lazima utatembea na laana. Mzazi wako hata kama hakukujali, hakukujua malezi yako, hakujua mavazi yako, hakujua malazi yako, lakini ukae ukijua ya kwamba baba yako ni baba yako, awe yuko katika hali gani, ni baba yako.
Na yale ulionayo ni uchungu ndio ambao kwamba unakutawala katika moyo wako na mwili wako. Uzuri ni kwamba umegundua makosa yako, na kwa vile umejua makosa yako, basi mimi nakuombea kila la heri. Nakuombea kila la heri katika safari hii yako ya kuendelea kutafuta msamaha, na hata ingawa unaambiwa ama inasemekana ya kwamba mzazi wako alifariki, hiyo isikutie wasiwasi. Hata kama alifariki, lakini kwa vile umegundua makosa yako, uchungu ulionao utaanza kutoka polepole na utapata amani katika maisha mwako.
Nakutafuta sikuoni, ni siku nyingi sikuoni. Baba e baba, uko wapi? Mimi mwanao, najua nilikosa, ila naomba nikone, nikuombe msamaha. Mimi mwanao, najua nilikosa.
Alvin.
Austin,
Nashukuru kukuona ndugu yangu.
unafanya nini kisiwani?
Nashukuru kukuona ndugu yangu. Ndugu yangu nimechoka. Ndugu yangu nimeumia ndugu yangu.
Unafanya nini kisiwani? Wewe ni mtu wa mjini bwana.
Ndugu yangu namtafuta babangu.
Babako? Kwa nini unamtafuta tena?
Nimemtafuta babangu sana. Lakini la kusikitisha zaidi ni kwamba naambiwa babangu alikufa.
Babako alifariki kweli? Babako tunaonana kila wakati nikija kumwangalia nyanya huku kisiwani.
Wamuona wapi babangu?
Babako ako huku kisiwani. Hata isitoshe babako nimekuwa nikimsaidia hapa na pale, lakini nilishindwa kukuhusisha kwa sababu wewe tayari mlikuwa na tofauti na babako.
Wewe wacha stizahi bwana. Babangu umekuwa kumsaidia.
Babako mimi najua paka mahali anaishi kabisa.
Hai. Nitamuona babangu mimi.
Mimi nitakuelekeza tu kwa sababu niko na shughuli. Kwa hivyo mimi nitakuelekeza tu mpaka pale mahali anaishi, alafu wewe utaenda tu kumuona babako, mimi nitafuata shughuli zingine.
Mimi nitashukuru bwana. Nitashukuru sana ndugu yangu Alvin.
Basi ingia kwa gari, ingia kwa gari hapo.
Ah! Baba nisamehe. Nisamehe babangu. Nisamehe nilikupiga baba. Nisamehe tafadhali, nimeteseka vya kutosha baba. Baba nimeteseka baba.
Wewe umefika fika kivipi hapa?
Kosea babangu.
Nakuuliza.
Nilikukosea babangu.
Umefika fika kivipi kwanza wewe hapa?
Sistahili babangu, babangu nisamehe.
Mimi sio babako.
Nisamehe baba.
Sio babako mimi.
Najua nimekukosea baba, tafadhali.
Mimi sio babako. Si ulinikana wewe? Si ulinikana? Usinishike kabisa. Hebu. Sio babako mimi. Wewe si
Babangu tafadhali nisamehe baba, nisamehe, nisamehe baba tafadhali. Nilikukosea baba, nimekupiga baba. Nimefanya makosa babangu. Nisamehe tafadhali. Baba
pita ukae huko.
nisamehe, nisamehe baba. Nisamehe babangu. Nisamehe tafadhali. Nisamehe.
Kaa hapo chini.
Nisamehe. Nisamehe baba. Mimi sina haki ya kuja kwako baba, nimekukosea. Nimekukosea siku nyingi baba.
Nimeteseka babangu mimi.
Austin mwanangu,
Naam baba.
nilikuwa nikikukanya mara kwa mara usisikize maneno ya mamako. Mimi nikukuacha ulikuwa ni mdogo sana wewe. Hata chanzo cha mimi na mamako kuwa mbalimbali, mwanangu ukijue Austin, ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa navumilia mengi sana. Sikushindwa kukaa na wewe. Unasikia mwanangu Austin?
Sikia baba.
Mamako ni mwanamke ambaye haridhiki kabisa. Nilimfanyia kila kitu. Hakuna kitu sikumfanyia mamako. Mpaka shamba mamako mimi nilimnunulia. Lakini bado aliendelea tu kukukoroga na maneno ya sumu kuhusu mimi. Mimi nilishakusamea mwanangu. Kitambo kabisa nilishakusamea mwanangu.
Asante baba.
Kwa sababu ni vile wewe ni mwanangu tu wa pekee. Lakini nilisema wache nije huku mbali, nije niishi huku angalau nisiwasikie wala hata nisionane na nyinyi.
Asante.
Umeelewa lakini?
Nimekuelewa baba. Nashukuru kwa kunisamehe.
Mimi nishakusamea mwanangu.
Asante baba.
Nishakusamea mwanangu.
Nashukuru baba.
Ninakuachia radhi zangu mimi. Nimekusamea leo duniani mpaka kesho ahera.
Nashukuru baba.
Na utaenda mambo yako yote yatakuwa sawa mwanangu.
Asante baba.
Umeelewa mwanangu?
Nimeelewa baba.
Austin.
Naam baba.
Mimi hata sifurahii kabisa mwanangu mateso unayopitia. Sifurahii. Lakini ni ile basi tu Mungu mwenyewe. Mzazi hapigwi mwanangu. Mzazi ulisikia wapi mzazi akipigwa? Mimi mpaka nimefika umri huu kutoka nilikuwa mtoto sijawahi kusikia mimi mzazi anapigwa. Mimi nimekusamea mwanangu.
Nashukuru baba.
Kabisa. Na kile utakalo kwenda kulifanya mwanangu litakuendea sawa.
Asante baba. Asante baba kwa kunisamehe.
Chochote utakachokifanya kitakwenda sawa.
Nashukuru.
Niko radhi na wewe mimi.
Nashukuru baba. Nami baba nilikuwa naombi baba, tafadhali urudi nyumbani. Chochote ambacho utaniitisha, chochote utataka baba, nitakufanyia baba.
Kwa hilo mwanangu itakuwa ngumu. Maanake mimi tayari mimi nishazoea maisha ya kisiwani huku, mimi nimeyazoea kabisa.
Ha. Naomba tafadhali baba, turudi nyumbani tafadhali.
Mimi haya maisha mwanangu huku yameniridhisha. Yameniridhisha kabisa. Kabisa mwanangu. Lakini wewe utakaporudi yote yatakuendea sawa. Hakuna kitu kitakachokuharibika.
Asante baba.